Vyuo vikuu halifundishwi ni namna kuishi na wengine, namna kuishi na watu. Hamna degree hiyo, hamna kozi ya kuishi na watu, hakuna. Anakuja mlemavu, anakuja mzee, anakuja mwenye pesa pungufu, anakuja alikatiwa safari, unaishi naye vipi? Kaja mtu mkali mkali, alieleweki. How to reach people. Ya pili, communication intelligence, namna ya kuzungumza vizuri na watu, uwaelewe, wakuelewe na mfunge biashara. Hiyo ufundishwe na mtu. Kuna communication studies, ndio mass media communication iko na nini, unasoma kama course. Lakini kuna ile mimi naongea na mtu, dada njoo, dada mmoja aje. Kaka amekuja, dada amekuja, nani aje mbele? Dada au kaka? Huyu hapa kaja. Mpe mic MC, samahani. Mpe. Chukua mic kwa dada yangu pale. Na bahati mbaya hamna kiti mbele, kwa tutakaa kwa imagination. Nisaidie kiti sasa, brother, nisaidie viti viwili chap chap, nisaidie. Tuokoe muda kidogo. Tunakaa mimi na wewe chini. Uko tayari? Kwa vitendo, mambo kwa shahidi. Kaa hapo. Sawa, angalia ninachokifanya mimi. Okay. Tazama ninachokifanya mimi. Huyu ni mteja. Mimi naongea naye, wewe semesha tu. Mambo yako nini?
Mambo
Poa.
za kwako?
Safi, tunaambie, unaendeleaje?
Niko poa.
Na shida gani? Nani kanielewa? Mimi niko busy na nini? Lakini namjibu simjibu. Mimi nimeoza kwenye mawasiliano mbovu. Biashara sitaki kufanya. Unapoongea na mtu, mgeukie dada. Tazama sura yake. Tuko pamoja? Jambo la pili, anapozungumza ili aone namuelewa, nataka nifanyeje? Anaona nimemheshimisha huyo. Tuko pamoja hapo? Kama una simu yako unatumia, una simu hii, dada ameshika simu. Simu ameshika na tazama juu. Mimi nakuhakikishia hivi itawaka hii mara simu imeita, umetouch, utaanza, eh? Ufanyeje? Simu yako sio samani kidogo nipokee simu. Hapo umeoza tena. Na kuna yule ambaye anatazama, samani endelea. Huyu pia naye anakaribia kuoza. Inabidi ufanye vipi? Simu yako hii unaigeuza hivi kabisa. Kwa sababu iko silence. Wache ite. Hii sio landline, sio simu ya mezani. Utaona miss call baadaye. Geuza simu hivi. Mimi naona unaniheshimu. Tuko pamoja? Dada usiondoke, usiondoke dada, usiondoke. Na kama ameongea kitu huyu ili aone kama mimi nimemuelewa, natakiwa nifanyeje? Nimuulize swali. Kwa mfano hivi. Kwa hiyo umesema biashara yako ya sabuni, kama nimekuelewa vizuri, ulimaanisha unasema mtaji wako ni mdogo, si ndio?
Ndio, ndio.
Karibu sana. Nisaidie nini sasa? Kwa hiyo unamfanya kurudia alichokisema yeye kama mfumo wa swali. Anaona kama umemuelewa mwanzo mwisho. Na atakupenda kwa sababu uko vizuri.
Tumalizie, tumalizie.
Tumalizie. Asante. Nishaambiwa na MC, leo tumeisha kutoka hivi. Haya, tunaweka mic juu. Naomba dada mwingine aje kwa mifano. Mwingine aje, mwingine mfano mwingine. Dada nenda kupumzika. Aje njoo, aje mwingine mdogo mdogo. Mdogo mdogo, mwingine mdogo mdogo tafadhali. Chap chap. Kaka njoo, njoo haraka haraka. Kaa kwenye kiti hicho. Kaa kwenye kiti dadangu. Kaa hapo. Natoa mfano mdogo. Biashara yako wewe unaoifanya unataka usaidie ukoo mzima, familia nzima unataka uwasaidie. Na kuhakikishia utoboi. Mungu ameumba watu wote na wewe pia umeumbwa na Mungu pia. Kulea familia ukoo nzima, mingine inabidi umwachie Mungu na wajipambanie wenyewe. Hauko kulea kila mtu. Pambana na wewe na machache na biashara yako, wengine waachie wao na Mungu yumo. Hata nakwambia mtu hawafi. Dada, nataka wewe umuinue huyu kaka. Tuko pamoja? Mimi nashikilia vitu sio wasiwasi. Nani yuko tayari kupanda juu ya kiti? Kusimama. Nani yuko tayari? Wewe panda wewe juu ya kiti. Simama. Simama juu ya kiti. Simama juu ya kiti. Panda na viatu tutafuta baadaye. Dada simama mbele hapo. Kaka, nataka upambane huyu dada umuinue angalau mshike tu mkono wake aje hapa juu. Shika tu mkono. Dada usimsaidie, dada usimsaidie kuinuka. Wewe inabidi umsubiri wa kuinua uje hapo juu. Usimsaidie. Au hata picha pembeni basi. Usimsaidie kukubeba kwako. Yaani apambane na kuinua uje hapo.
Kaka unapambana au sio? Unatoboa. Dada, hebu mshushe chini, mvute. Au mtoe, mpeleke chini kwa nguvu zako, sio kwa support yake. Sorry, asanteni. Okay, simama hapa. Tazama kamera sasa. Umejifunza nini? Kipi rahisi?
Kushushwa.
Kushushwa chini ni rahisi kuliko
Kupanda juu.
huyu mkaka huyu. Kutafuta sifa, anataka kulea familia yake na ukoo mzima ufanikiwe. Huyu ni dada mkubwa au wifi. Bubu lake moja limporomosha kwenye biashara. Rahisi kuporomoshwa na ndugu kuliko kuwainua ndugu. Waachie ya kwao, wapambane nayo. Kesho yako ilipo. Dada, tumemaliza naona dakika yangu moja. Dakika yangu moja tusome huku. Dakika yangu moja. Kwa sababu ya vitu vingi nimezungumza, mahusiano yetu sasa tuyafanye vizuri, mahusiano yetu vizuri. Afya ya akili ni vitu vinne. Cha kwanza, afya ya akili ni vitu vingapi? Cha kwanza ni fikra zako mara nyingi ziko upande gani? Unafikiri nini sana kwa siku? Ukiona fikra zako nyingi ni za maumivu, anayekuumiza unamuona, basi huyo ndio mlango wako wa magonjwa ya akili. Jambo la pili, hisia zako. Ukiumizwa, nachukua muda gani wewe kusamehe? Kwa muda mrefu limekaa moyoni mwako uliachilie, itakuharibia mambo yote. Jambo la tatu, matendo yako yalivyo. Umri ulivyo, matendo yalivyo. Siku hizi nimekuwa mzembe, sio kama zamani. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na hisia mbaya utatenda vibaya, hivyo matokeo yatakuwa ni mabaya. Sasa kama mume wako changamoto, fanya yafuatayo mawili. Mpo tayari? Jamani, yuko anasema halo, sema hai, halo. Mnaitwaje dada zangu kwa vitenge? Mnaitwaje? Jina lenu lile. Shime Sanaa. Mmewasikia sana, mmeshauti hapa mbele. Sasa ni hivi, kama mtu changamoto ya mume wake anagubu ala shukrani, kamdomo kakubwa, lakini ndio hivyo. Nikuhakikishie vitu viwili ukiviweza kuvifanya, anakuwa mwepesi kwako na anatoboa. Wanaume mnisamee, natoa siri ya kambi. Cha kwanza, tafuta hata kama kitu kidogodogo mno alikifanya, kisifie, hata kama cha kijinga, msifie kwa sauti. We baba, hivi unajua katika ukoo wetu nimeolewa peke yangu. Asante kwa kunioa. Sisi wanaume tulivyo, tunasema kiko wapi? Kumbe unanikubali eh? Upo huko. Kumbe ukoo mzima nimekuoa mimi. Kimoyomoyo tunasemaga maneno kwamba kiko wapi? Kamdomo tu. Kumbe nimekuwa jahazi. Nikirudi nyumbani na kuona wewe umefanya nini? Umeniheshimu, umetambua. Hilo mwingine anaweza msiseme. La pili, kiatu cha mshumio. Baba na nini? Kuna kiatu ulikinunuaga mwanaume, una jicho wewe. Kiatu gani hicho? Hebu kuoneshe hichi hapa. Umetunza. Hivi unavaa namba ngapi mwanamke? Unavaa cha pili. Unavaa cha pili. Mwanaume sifia chochote cha kufanyia, chochote. Sisi tuko tayari. Ndio maana katika kuongea na watoto na familia nimegundua kwamba mara nyingi baba hanunui vitu kwa watoto kwa sababu watoto wanakosea approach kufuata baba yake. Mama anataka baskeli, mama analeta baskeli kwa mtoto. Mama anapatia njia ya kumwambia kuhusu mtoto. Lakini watoto wanakosea ni hivi, mwambie mwanao aende kwa babake, hata kama mmeshaachana, amsifie kwanza babake. Baba, unajua baba wewe, nakukubali sana baba. Una mawazo ya kujenga, mama anakusifia muda mwingine. Alafu kwa muda wako mwambie baba, lakini shuleni makaunta buku mawili yameisha. Mwanangu, uko unanisifiaga kila siku. Nakupa mengine. Waambie watoto wenu wasifie baba zao. Tunapenda kusifiwa. Hiyo. Na nitasema ya kwenu. Kwa la kwanza nisemaje? Msifie. Jambo la pili, usimwombe ruhusa. Nenda kwenye kikao. Respect ni kwamba mume wangu na kikao jioni kesho kutwa. Kwa ridhaa yako kipenzi changu, niende siende? Unampima tu hapo. Kwa ridhaa yako kipenzi changu, niende siende? Unajibiwa vipi hapo? Nenda mke wangu kipenzi. Wewe unakosea kidogo kidogo sana. Baraka moyo wangu mie, mume wa mimi hapa. Tuna kikao ya vikoba jioni kesho kutwa. Niende mume wangu au nibaki nyumbani? Au nasindikiza. Hiyo imeisha baba. Bajaji twende. Mke wangu nakupitia. Una adabu. Tutoke hapo, kwa wanawake sasa. Wanaume.
Hey.
Wanaume.
Hey.
Viwili pia. Viwili. Msiharibu, msikosee. Viwili tu wanaume nao. Chukua. Najua mlinitrendisha mwaka fulani, sikumbuki mwaka gani brother, walinitrendisha mwanamke anataka pesa kuliko hela. Muda kuliko pesa, wakanitrendisha mitandaoni, I don't remember.
Mwaka gani? Nilisema wanawake wanataka muda wetu kuliko pesa zetu. Magrupu mengi akatuma picha yake, screenshot, kunisimanga, kunitukana. Hey, semaji wetu hilo tumemtuma. Nawaambia ukweli sasa wanawake, wanaume sikilizeni. Wanawake wanataka zaidi muda wetu, wala sio pesa zetu. Lakini naongelea na wanawake, siongelea na mambo ya wasichana, naongelea mwanamke. Mwanamke ambaye yuko tayari kujenga familia na mji wake. Ukimpa muda mwanamke, anakupa mipango yake, idea zake, changamoto zilipo, njia gani mtoboe, kwa sababu umempa nini? Muda. Kitu kigumu mwanaume kutoa. Wanawake mnasikiza kwa makini? MC kanika hapa hapa MC. Msikize kwa makini sana. Kitu kigumu mwanaume kukupa cha kwanza kigumu mno ni muda wake. Wala sio pesa. Nakupa pesa afu na cheat. Mume akikupa muda, tuongee mke wangu na mawazo gani, tupange nini? Huyu anakupenda. Anataka awekeze kwenye kichwa chako. Hatupendi vikao kwa sababu gani? Ninyi mnaongea mengi. Na mjui kipi ukiongea sasa hivi kipi cha baadaye. Unaropoka yote. Kwa hiyo nikuombe kwenye muda tupo tayari kujifunza. Ukipewa muda na mume wako, chagua vitu vingapi? Kimoja au viwili, alafu maliza. Sio alafu mwanetu, hey, nikwambia kuhusu dada wa kazi pia. Ukuwepo jana basi jana mama mkwe alipiga simu. Ya nini yote hayo? Ndio maana sina muda na wewe, bwana nilewe tu nisinzie nyumbani. La mwisho kwa wanaume. Naomba wake zenu, wachumba zenu muwakumbatie. Alafu muwe na mwendelezo wa mawili hayo. Yaani ulikuwa unamuita Agnes wangu, umkumbatie barabarani kipindi hicho. Siku hizi umkumbatie tena, anawaza mwenyewe kichwani. Wewe siku hizi ulikumbatia nani? Mimi nakujua unapenda kukumbatia mwanaume wewe. Ulikumbatia siku hizi nakumbatiaga nani? Anakuwazia mabaya. Mwendelezo, jina zuri ulikuwa unamuita zamani Agnes, tumeliacha mama Joni, Mama Ima. Mama Ima akiitwa na majirani ni heshima. Ukimwita wewe unamzeesha. Mama Joni aitwe na jirani. Wewe mwite jina lake ulomtongozea wakati unamuoa. Hapendi kuzeeshwa. Nimeeleweka vizuri hapo eh? Asanteni sana kwa kunisikiliza. Lakini nina swali moja na waachie swali hili mjitafakari katika ule mti wa biashara yako, ule mti wa biashara yako. Mzizi chini ni sehemu ya stress. Mzizi ni sehemu ya nini? Tazama kwa makini, chora mti, chora mti kwenye mambo yako baadaye, chora mti. Alafu mzizi ndio stress. Msingi wa biashara yako. Amua hii biashara yako inakufa kwa sababu gani? Ile shida kubwa inayokutesa wewe ndio mzizi. Andika pale, mimi mtaji. Tuko pamoja? Alafu shina, weka familia yako. Ile shina, andika familia. Kama shina lako limekaa imara, maana familia yako ni, kama shina lako familia yako ni mgogoro. Chora huo mti na utazame ujisema. Chora huo tree. Chora huo mti. Alafu matawi ni watu wa karibu yako wewe. Mti wenye matawi mengi, maana network ya kibiashara ni kubwa. Kama una matawi viwili, unamfahamu dada Ramili na brother Ramili. Vitawi vitatu, maana ongeza matawi. Alafu majani ya juu kama yamekauka, wateja wako wanafanya nini? Wanakimbia. Kwa chora mti hapo kama majani yamekauka, andika chora mti hapo, andika majani makavu. Maana wateja wanafanya nini? Ukiandika majani ya kijani, wateja huo mti chukua pelekee mtu yote mtaalamu wa mafunzo, bwana, huu mti wangu wa maisha ya biashara. Shida kubwa ni familia, how can I stay with them? Jamani, nawashukuru sana kunisikiliza. Wanaopenda namba yangu ya simu, naomba tuwasiliane, muhimu sana jamani. Tusipoomba tupewe. Kubisha pia funguliwi mlango. Haya. 0765 82 92 26. Jina langu ni Mr. Jiwa Hassan. Instagram katika Jiwa Hassan Insta. Narudia 0765 82 92 mwisho 26. Instagram Jiwa TZ.
Alafu kitabu hichi ni shilingi 2000, yuko pale kwa brother kavaa fulana nyeusi kwenye mapokezi hapo nje. Naomba ondoke nacho, usiache. Kuongoza kuguide. Karibu sana, I love you.
Makofi, makofi, makofi.